Kwa majina naitwa Sempheho Manongi, ni meneja wa SIDO mkoa wa Dodoma. Tumepata bahati ya kufikia shughuli za kilele cha wiki ya ubunifu Tanzania hapa katika mji wetu wa Dodoma, makao makuu ya nchi, katika uwanja wa Jamhuri. Na tumepata bahati ya kupata taasisi nyingi ambazo zimetembelea eneo hili. Kwa hiyo wajasiriamali wetu na wananchi wa mkoa wa Dodoma wamepata fursa ya kujionea ubunifu unaofanyika hapa nchini kwetu, lakini kuzijua huduma zinazotolewa na taasisi za serikali na taasisi zisizo za kiserikali katika kufanikisha shughuli wanazozifanya za kila siku. Shirika la kuhudumia viwanda vidogo lina shughuli zake za msingi ambazo zinalifanya. Mojawapo ni uendelezaji wa teknolojia, maana hapo ndipo msingi wa uanzishwaji wa viwanda ulipo. Hivyo tunawahudumia wananchi kupata teknolojia muhimu kulingana na fursa ya shughuli anayotaka kuifanya ama anayoifanya. Kwa SIDO tuna shughuli zote zinazoendana na uzalishaji wa teknolojia na usambazaji wa teknolojia. Kwa hiyo mwananchi yote namkaribisha atembelee ofisi za SIDO katika mkoa wote wa Tanzania hii. Lakini pia tuna huduma ya mafunzo ambayo inatoa ujuzi wa moja kwa moja kwa kile mjasiriamali ama mwananchi anatamani kufanya katika shughuli zake za kujiingilia kipato. Mafunzo ni aina mbalimbali kwa kina. Kila mwananchi ama mjasiriamali anatamani kupata mafunzo hayo atembelee ofisi za SIDO. Lakini pia tuna huduma ya taarifa na masoko. Baada ya kukupatia mafunzo na ujuzi na ukazalisha bidhaa, basi tunakupa nafasi ya kukutambulisha kwenye soko na namna gani bidhaa yako ifikishe sokoni na namna gani unaweza kuimarisha ubora na ufungashaji wa bidhaa yako. Hizi huduma zote zinatolewa ili kuimarisha uwezo wa uzalishaji wa bidhaa za mjasiriamali kufika sokoni na kukubalika. Lakini pia tuna huduma maalum ya utoaji wa mitaji kwa maana ya mikopo. Kwa hiyo kwa mjasiriamali anayefanya shughuli zake ambaye ni mdogo, ana uwezo wa kupata huduma ya mikopo kwenye taasisi yetu ya SIDO ama shirika la kuhudumia viwanda vidogo. Sasa katika shughuli zetu hili, ili tuweze kufanikiwa, SIDO ina washirika wadau ambao tuko chini ya wizara moja. Na leo hapa nimefanikiwa kutembelea banda la TEMDO ambalo limesheheni mashine za aina mbalimbali. Hawa wenzetu wa TEMDO ni moja ya taasisi ambao tunafanya nayo kazi kubwa sana, kwa sababu sehemu ya majukumu yao ni kuunda mitambo inayoweza kutumika kiwandani katika uzalishaji. Na sisi kazi yetu SIDO ni kuhakikisha ile teknolojia ama mtambo unawafikia wananchi. Nitakupa mfano mzuri tu. Huu mtambo ulioko mbele yangu hapa, hii ni mashine ya kuchakata zabibu kupata juice. Mashine hii sisi SIDO kwa sababu SIDO Dodoma kwa sababu ndo eneo letu tunazalisha zabibu kwa wingi, na wananchi wetu na wajasiriamali walikuwa na changamoto kubwa ya kuchakata zabibu. Hivyo tukawajulisha wenzetu wa TEMDO kama taasisi mojawapo ambao tunafanya nayo kazi, wakaidurufu mashine hii ambayo sasa inasaidia viwanda vidogo vya uzalishaji wa mvinyo na juisi hapa mkoani Dodoma. Moja ya teknolojia hii faida yake ni kubwa, inarahisisha uzalishaji wa mvinyo wa zabibu, lakini pia inaongeza uzalishaji na ufanisi katika kiwanda cha usindikaji wa zao la zabibu. Lakini baada ya hapo kuna teknolojia nyingine ndogo hii hapa. Hii kazi yake ni kusaidia kukamua mchuzi ama juisi iliyoko kwenye zabibu hadi kuisha ili mkulima afaidike na zao lake. Kupelekea hivyo, ina maana tumeweza kusaidia wasindikaji wengi wa zao la zabibu hapa Dodoma ambao wameweza kuanzisha viwanda na saizi wanajiingizia kipato. Kwa hiyo TEMDO na SIDO ni taasisi ambazo zinafanya kazi kwa pamoja kwa mantiki ya kwamba TEMDO akiunda teknolojia, sisi SIDO kazi yetu ni kuhakikisha kwamba inamfikia mlengwa. Na wakati mwingine sisi SIDO kwa sababu tuko kwenye usambazo wa nchi nzima, tunao uwezo wa kugundua mahitaji ya teknolojia ile ambayo inahitaji mitambo na ufanisi mkubwa wa kudesign, tunawajulisha wenzetu wa TEMDO waweze kuidurufu, alafu sisi tunaisambaza kwa wananchi wetu, na hatimaye viwanda vinaanzishwa, uchakataji unaongezeka, wananchi wanapata ajira na hatimaye kujipatia kipato, hivyo kupunguza umaskini katika ngazi ya familia. Kwa hiyo muunganiko wa majukumu ya serikali katika taasisi hizi ni mkubwa na inabidi tuendelee kuimarisha zaidi ili kuwafikia wananchi wengi kwa ujumla.